Papa Masifa hari jenga jenga. Come on.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, ni Kaka Benja TV online, na leo tuko na ndugu yetu atajitambulisha kwenye majina yake na tutaendelea na mengine.
Kwa majina mimi naitwa Papa Masifa PDG Bitieri, tajiri wa mahaba, japokuwa sina mpenzi. Nipo kutoka hapa Uingereza. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Huko kwenye Kaka Benja TV, na tutaenda kuulizia tu maswali machache tu kuhusiana na kazi zako. Wewe kama wewe Papa Masifa, jina Papa Masifa ilitokana na nini zaidi sana?
Ndio. No, yes, nashukuru sana. Kwanza nitoe pongezi kwa kazi ambayo unafanya au mnafanya watu wa Kaka Benja TV. Na ona kazi zenu ni nzuri sana, japokuwa labda nyinyi hamuwezi mkaona kazi mnazozifanya, lakini mimi niwaambie ni kazi nzuri sana mnazozifanya.
Asante.
Papa Masifa ni kwa sababu ya kitu kimoja. Papa Masifa ilikuja kufuatana na, unajua kwenye maisha unaweza ukafanya vitu kwa watu, lakini wale watu ambao unawafanyizia vitu wakakosa kukushukuru na kukusifia wewe ambaye umewafanyizia yale ambayo umewafanyizia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So baada ya mimi kufanyizia watu vitu vizuri, hawashukuru, nikajihisi kusema wale watu walipaswa wanisifie mimi hapo kwa kuja na jina la Papa Masifa.
Ndio. Ndio.
Nikaona mimi mwenyewe inabidi kujisifu, na kujisifu kwangu nikaona na watu nao wanisifu, inabidi wanisifu kwa yale machache ambayo nimewafanyizia. Na cha mwisho au kwa hiyo jina nikachukua kwenye wimbo wa wokovu ambao unaimba aseme acha tukuinue, aseme mbingu na dunia zimejaa sifa zako wewe.
Ndio.
Hapo ndo kwenye aseme kumejaa sifa zako wewe Mungu El Shaddai, na mimi nikachukua ile sifa zako nikaongeza na masifa zako wewe Mungu, lakini mimi nikasema Papa Masifa.
Wewe. Oh,
Hapo ndo kwenye nimetoa hiyo jina la Papa Masifa.
hapo ndo kulianza safari ya jina lako la Papa Masifa.
Ndiyo.
Vizuri sana. Na tunaulizia swali lingine kuhusiana na ulisema eti unasaidia watu lakini hawashukuru.
Ndiyo.
Watu gani ambao ulikuwa unasaidia? Kwa sababu mimi nakufahamu sio kipindi hiki. Wewe ni unasaidia watu wengi kabisa kwenye nyimbo nini hizi za Bongo Flava, nyimbo za kwaya. Na watu gani ambao wenyewe hawakukushukuru zaidi sana hadi ukaleta hiyo jina ya Papa Masifa?
Mimi mara nyingi nikitaka kuongea naongeaga huwa nakuwa muwazi, sipendi kuwa niongee mambo yenye hayako ya ukweli.
Ndio.
Nimefanya mambo mengi, nafikiri watu kama jinsi umesema hapo unafahamu, lakini ukiangalia kazi ambayo ninayofanya kwa jinsi wewe unaona, lakini kwa mimi ambayo naifanya, mara nyingi watu ambao nawafanyizia kazi hakuna mtu ambaye anashukuru au anaonesha ku appreciate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndo naweza nikasema kwa kifupi, wengi, sio wote wenye unaona nawafanyizia kazi, lakini kwa sababu mimi nimejisikia kwamba nitafanya, siangalie nani atani appreciate.
Ndio. Oh, wow, unasaidia yani, unasaidia watu.
Yeah. Nasaidia tu, sipendi kuona mtu atani appreciate, napenda nifanye tu kazi. Ni kitu kama kwamba nafanya yani nikifanya najisikia ndo nafurahi, ndo maana nani sifanyi kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya kitu fulani, na sababu mimi ndo furaha yangu.
Oh, ndo furaha yako. Na pia tuzungumzie back, yani nyuma kidogo. Niliona sana kwenye nyimbo za P-Boy Striker, anatokea Tanzania, kambini Nyarugusu, na kulikuwa kundi P-Boy alikuwa kwenye kundi ya New Light Band. Unaona? Na wewe ulikuwa unasimamia hilo group la New Light Band, na pia ulikuwa unasimamia Striker. Na sasa hivi sijui kama kazi na Striker inaendelea au vipi, na kazi na New Light Band inaendelea au vipi, na ulikuwa manager au vipi? Ulikuwa manager unawasimamia au tu ulikuwa unawasaidia tu kwa sababu wewe ni mtu ambaye mwenyewe unapenda kusaidia watu? Unaweza tuambia nini kuhusiana na band hiyo na kuhusiana na P-Boy Striker?
Kabla sijajibia swali, kwanza niseme nashukuru tena kwa kuniuliza swali kama hilo.
Ndio.
Na nipatie pongezi sana kwa Kaka Benja TV na kwa wote ambao watanisikiliza au watatusikiliza kupitia interview ambayo tunaongea hapa, naomba mnisikilize kwa makini.
Asante.
Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza mimi kuongea haya na nitaongea kiundani zaidi.
Ndio.
Ukweli sisi au mimi Papa Masifa au Ide Ndo tulikuwa mwanzoni sana kwa wale watu ambao walianza kusimamia kazi za wasanii wa Tanzania kambini Nyarugusu ambapo mimi nimetoka.
Ndio. Ndio.
Sisi ndo wenye tumeanza na New Light Band, tulifanya nao kazi.
Mhm.
Lakini niseme tu kwa ufupi, kwa sababu niseme kwa ufupi, nikiongea kwa urefu inabidi tu, nikisema kwa urefu itachukua muda mwingi sana, inaweza chukua 1 hour.
Sema kwa ufupi, ndio.
Kwa ufupi ni kusema yeah, kwa ufupi ni kusema unajua ndugu zangu ambao wenye wanaishi hizi nchi za Marekani, Canada, Australia, ndo watu walifanya sisi na P-Boy au na watu na New Light Band tusifanye kazi.
Sema kwa ufupi. Ndio. Mhm. Ndio.
Sisi tulifanya na mimi tulifanya na nilifanya na kazi na kama management ya nani ya New Light Band, tukafanya na New Light Band, lakini hatuku wenyewe kwanza New Light Band hawakuelewana.
Ndio. Ndio.
Tatizo ya New Light Band walikuwa ni watu wenye walikuwa watu watatu, lakini wale watu watatu tatizo ilikuwa umoja akipata connection ya huko Ulaya ya watu kuwasimamia wale New Light Band, anakuwa kama ndo kiongozi.
Ndio. Ndio. Mhm.
Sisi au mimi tulipata connection na P-Boy,
Ndio.
ndo mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye direct, lakini kwenye kundi la New Light Band kulikuwa Dorey ndo alikuwa kama msimamizi wao, ndo alikuwa mkubwa kwao.
Dore. Ndio.
Baada ya kuona ule P-Boy amepata ile yeye ndo amepata ile management ambayo sasa hivi tunawafanyia kazi,
Ndio.
wale wenzake wawili Dorey na Apolight walianza kuona kama P-Boy anaanza kuwadharau, P-Boy anajiona sijui hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini sisi tulifanya nao kazi vizuri sana. Sisi ndo watu wa kwanza kuwaambia kwamba sisi tutakuwa tunawapatia.
Mhm.
Walikuwa wanapata, ukiwauliza na ukiwatafuta watu wa New Light Band, kiukweli sisi tulikuwa tunawapatia kila mwezi, hatuwezi tukasema pesa nyingi, tulikuwa tunajitolea tu.
Ndio. Ndio.
Wanafanya kazi, wanaingia studio, wanarekodi kwa bure, video wanarekodi kwa bure, sisi ndio tunafanya gharama.
Mhm.
Na kila mwezi wakati tulifanya nao kazi kwa ile miaka tulikuwa tunafanya nao kazi, kila mwezi walikuwa wanapata 50,000 ya Tanzania.
Ndio. Wow, ni nyingi sana.
50,000 ya Tanzania ndo walikuwa wanapata.
Mm.
Lakini kuna vitu vyenye havikwenda vizuri, wale watu wawili Dorey na Polite wakajitoa, wakasema hawawezi, hawakusema lakini walijitoa.
Ndio.
Tukaendelea na P-Boy Striker. Sasa hivi watu wengi wanafahamu P-Boy.
Ndio.
Sisi, mimi ndo nilikuwa nasimama sana, lakini niko na ndugu yangu mwingine mwenye tulikuwa tunasaidiana naye kazi kumsupport P-Boy Striker.
Mhm. Oh,
Msanii wa kwanza kutoka kambini ya Nyarugusu kwenda kurekodi video au kwenda kurekodi Burundi.
ndio.
Akafanya kazi Burundi na msanii kutoka Kongo ambaye anaitwa Mr. Gav.
Mr. Gav, ndio.
Sisi ndo tulimtoa.
Mhm.
Na ukiangalia kazi za P-Boy zenye tulikuwa wakati yuko kwenye under management yetu sisi au ya kwangu Papa Masifa, mkiangalia na sasa hivi kuna utofauti.
Mhm. Ndio.
So kwa kifupi ni kusema kwamba sasa hivi P-Boy hatufanyi naye kazi kama tuna, kwa sasa hivi tuna mimi sifanyi na mtu yoyote kama management.
Mhm.
Anafanya kazi, alipata watu wengine, akatuambia kwamba amepata watu wengine, sasa hivi anapenda ajisimamie yeye kama yeye.
Ndio.
So naweza nikamwambia mashabiki ambao wanatusikiliza kupitia Kaka Benja TV ni kwamba mimi Papa Masifa na P-Boy tunatumika kazi kama brother, lakini sio kama management, na hatutumiki, hatuko pamoja anyway.
Ndio. Mhm.
Mimi sasa hivi na support kila mwanamuziki wote ambaye anafanya muziki.
Kila mwanamuziki wote.
Ndio naweza nikamalizia hapo.
Ndio.